Wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote mlipo, ninawasalimu hamjambo. Happy Sunday. Karibu tuweze kuzungumzia serikali ya muungano ya wizi, broad based government ya wizi. Kuna watu ambao, and by the way, Rais William Ruto ameweza kumanage kunyakua sehemu ya Nyanza mahala ambapo Raila Odinga anatoka na ameweza kuingiza ndani ya serikali. Sehemu ile ya Nyanza, Luo Nyanza, haiko inamsupport William Ruto, but siku ambayo Raila Odinga aliweza kukohoa na akawaambia sasa, tuunge William Ruto mkono, wameingia ndani ya serikali. By the way, sasa hivi ukionekana unapinga serikali ya William Ruto kutoka eneo la Luo Nyanza, utaonekana kwamba wewe ni adui wa maendeleo. The way huyu seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga anasema kuna wizi ambao umeweza kufichuliwa ndani ya hii serikali ya broad based government. Sikiliza hapa jinsi ambavyo unaona hapo. Talk of town. CS buys 100 million city property. Yaani waziri ameweza kununua mali ya dhamani ya shilingi milioni 100. Yaani unahesabu milioni 1, milioni 2, 3, 4, 5, 6 mpaka 100. Hizo ni pesa ambazo zinaweza zikaajiri vijana kazi. Sikiliza, na sio pesa zake. A cabinet secretary who secured his position last year following President William Ruto's reconstitution of the top team appears to have become an overnight millionaire. Those close to him were recently shocked when he purchased a building in a city for cash 100 million. The CS who holds a lucrative portfolio is known to have the ear of an influential opposition politician and has emerged as one of the most vocal defenders of the government. An aide was overheard discussing the latest development, revealing that his boss made a one-off payment for the property in foreign currency. Wonders will never end in this nation. So kama mnafikiri kwamba kitu ambacho kinaitwa ufisadi utaisha katika taifa letu la Kenya, wewe umeweza kujikosea. Ufisadi utaishaje chini ya utawala wa Mheshimiwa Ruto? Kumaanisha kwamba kama tunataka kuweza kumaliza ufisadi, lazima tuanze kung'oa viongozi ambao wako pale juu ambao wanatetea serikali. Nasikia gazeti hili linasema kwamba waziri mmoja hivi majuzi aliweza kujinunulia mali ya shilingi milioni 100, na huyu waziri aliweza kuletwa ndani ya serikali baada ya mabadiliko kufanywa ndani ya serikali mwaka uliopita. Nyote mnaelewa kwamba mabadiliko ndani ya serikali yaliweza kufanyika baada ya vijana wa Gen Z kuandamana. Tukaona viongozi wengine wakatupwa nje, wengine wakaletwa. Viongozi wa opposition wakaingia ndani ya serikali. Na watu ambao tunataka kuweza kuzungumzia hapa ni viongozi wa opposition ambao waliweza kupewa kazi kama mawaziri, kwa sababu hili gazeti peke yake limeweza kukueleza kwamba huyu waziri yuko na sikio la kiongozi wa upinzani hapa nchini ambaye ni Raila Odinga. Hawajaweza kumtaja, lakini wewe peke yako una connect dots. Unanielewa? Wanasema hivi: the CS who holds a lucrative portfolio is known to have the ear of an influential opposition politician.
So tunataka kuweza kuangazia mawaziri ambao waliweza kuletwa ndani ya serikali kutoka kwa muungano wa Azimio. Tukianzia Hassan Ali Joho, waziri wa Blue Economy and Mining, Blue Mining Economy. Tuko na waziri Wycliffe Oparanya, Cooperatives. Tuko na waziri wa fedha John Mbadi, na tuko na waziri wa mafuta Opiyo Wandayi. First of all, ninaomba muweze kumuondoa Hassan Joho kwa sababu Hassan Joho is a billionaire. Yule si pesa imemkosa, muweke kando. Number 2, angalia Wycliffe Oparanya hajawahi zungumza sana sana kuhusiana na mambo ya serikali. Yaweze kapita hata wiki mbili kabla hujaweza kumsikia Wycliffe Oparanya akizungumzia, akitetea hii serikali ya Mheshimiwa Ruto. Tumebaki na watu wawili ambao wamekuwa vocal sana. Tuko na CS John Mbadi na tuko na CS Opiyo Wandayi. Na wote wawili wanashikilia wizara ambazo zinaheshimika. Wizara ya fedha John Mbadi na wizara ya petroleum, mafuta pamoja na energy, mtu ambaye anaitwa Opiyo Wandayi.
What is happening in Siaya today, Siaya as a county, is a big embarrassment. What is happening in Siaya is a big embarrassment. As a cabinet secretary, I traveled to all these counties. But Siaya County is not only an embarrassment to us, but is indeed something extremely shameful that Siaya County has become the laughing stock in the community of counties in this country. Adwa mondo akwa Governor Mamarwa. Please, Bwana Governor, focus. Focus, focus, focus on service delivery to the people of Siaya. Yande, with the support of the national government, akelo project kamar pi mokao 1.2 billion shillings. Pi man Hareka to waketo tangi cha Madungu to nyaka Got Osimbo. As a responsible county government, what they should be telling us is what the plans they have to ensure that they complete the last mile connectivity so that that water can reach the people in their homesteads, in their houses. It cannot be just the issue of jumping up and down every day, and yet service delivery in the county has collapsed completely.
And therefore my concluding remarks is that if I am there, I expect total 100 support from the party. Starting with the Secretary General, my brother Sifuna, please, I am a member of your party. I don't belong to any other party. I belong to ODM. If I fail, there is no way 2027 you are talking about, you will convince anyone that ODM can run a government.
Lakini tunaelezwa kwamba huyu waziri mwenye ameweza kununua haya mali ya shilingi milioni 100 yuko na sikio la kiongozi wa upinzani. Of course, hao wawili Opiyo Wandayi na John Mbadi wako na sikio la kiongozi wa upinzani. Kwa sababu juzi kipindi cha mazishi ya Ong'ondo Were upande wa Kasipul, niliweza kumsikia mtu ambaye anaitwa John Mbadi akimshawishi na kumlazimisha Bwana Edwin Sifuna aweze kuunga serikali ya Broad Based Government mkono. Na juzi vile vile nimeweza kusikia mtu ambaye anaitwa Opiyo Wandayi akimkashifu na kumshambulia James Aggrey Orengo kwa kuweza kukataa kujiunga ndani ya serikali ya Broad Based Government. Ladies and gentlemen, majibu yako yanapaswa kuweza kuring ama yanapaswa kuweza kutembea kwa hawa mawaziri wawili, John Mbadi pamoja na Opiyo Wandayi.
Nimeweza kukurahisishia kazi. Tumeambiwa kwamba huyu waziri yuko na sikio sana, akikohoa hivi waziri ama aliyekuwa waziri mkuu Raila Odinga anamsikiliza. Ladies and gentlemen, so hii ndio ile serikali ambayo tunaambiwa kwamba serikali ya broad based government. Raila Odinga anasema kwamba aliweza kudonate his experts waweze kuingia ndani ya serikali waende kuleta maendeleo. What kind of development wanaleta kipindi ambapo kuna wizi? Mtu ananunua nyumba, ananunua mali ya shilingi milioni 100. Na mtu ambaye ameweza kutoa taarifa hizi anasema kwamba ni rafiki ya huyu waziri. Anasema kwamba aliweza kushtushwa kipindi ambapo bosi wake anatoa milioni 100 zikiwa kwenye foreign currency. Yaweze ikawa kwamba ni US dollar, yaweze ikawa kwamba ni euro, lakini aliweza kuzilipa in a foreign currency. Ladies and gentlemen, viongozi wa upinzani ambao waliweza kuingia ndani ya serikali, Mose Opiyo Wandayi pamoja na John Mbadi, wamekuwa wakiwaambia oh, sijui Luo Nyanza, this is the first time wameweza kupewa wizara ya mafuta. This is the first time wameweza kupewa wizara ya pesa. So waliweza kuingia ndani ya serikali kuweza kuendeleza wizi. Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen, does it mean that viongozi hawa waliweza kuingia ndani ya serikali ili kuendeleza wizi? Tusemezane tu kweli. Vijana wa Gen Z waliweza kuaga dunia, hawa viongozi wengine ndani ya serikali waendeleze wizi. Tutamaliza corruption lini? Hilo ni swala balaga, naomba uweze kunijibu. Tutamaliza corruption lini? Kama experts ambao waliweza kupelekwa ndani ya serikali, wao ndio wanafyonza pesa. Alafu tunaambiwa kwamba sijui niliingia kwa serikali nikapata sijui uchumi ulikuwa mbaya. We have a problem. That is the reason as to why ninawaambia vijana hivi, chukua ID, jisajili kama mpiga kura 2027, chagua viongozi. Sasa mkiambiwa sijui hamjawahi pewa vyeo fulani, vyeo ndio mnakula ama pesa ndio tunapaswa kuweza kuchunga? Sasa hivi hakuna madawa kwenye mahospitali, walimu hawajalipwa. Nimeona nurses wakithreaten kwamba wataandamana na pesa zinapotea tu. Kwa hivyo imekuwa kwamba mtu akiingizwa kwenye serikali akikuwa waziri, kazi ni kupora mali. Kenya tuko na matatizo na sijui ni nani ambaye atakuja kumaliza hayo matatizo. Sijui nani atakuja kumaliza hayo matatizo. See you in the next video. Uchaguzi ni wenu. Mimi nawaomba muweze kuchukua ID 2027 tuweze kufanya mabadiliko.